بسم الله الرحمن الرحيم.
نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia fursa hii ya kuweza kukutana katika siku nyingine tena baada ya muhadhara wa kwanza wa Sheikh Juma Amir, kisha muhadhara wengine wa kina mama au dada zetu ambao uliwasilishwa na Ummu Abdul Karim. Sheikh Juma, ule muhadhara wake wa kwanza hakumalizika, na tunatarajia kwamba leo utakuwa ni wenye kumalizwa pamoja na maswali mengi ambayo yamebakia. Bila kupoteza wakati, inshallah tutamkaribisha atumalizie muhadhara chumba cha ndani cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the bedroom of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa rahmatullahi wa barakatuh alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadillahi as-salihin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa unyenyekevu sana tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, aliyetupa fursa nyingine ya kuja kukamilisha darasa yetu ambayo tulikuwa tumeianza juu ya Chumba cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kabla sijaendelea, furaha zangu kubwa na shukurani za dhati kabisa baada ya darasa yetu ya kwanza, kisha ustadha katika maustadha waliotuendeleza, namshukuru sana, alifanya kazi nzuri sana. Tumepata habari, Mwenyezi Mungu ampe, amuongeze taufik, Mwenyezi Mungu ambariki sana ustadha wetu kwa namna alivyofanya muhadhara wake, na ni furaha kubwa kwetu, haswa kwa watoto wa kike, kwamba wakipatikana waalimu baina ya wao wenyewe kwa wenyewe, haswa katika somo hili. Twasimama sisi kwa sababu hakuna budi, lakini lau itapatikana baraka ya kuweza kupatikana wenyewe maustadha kuwaeleza wanawake wenzi wao, tatizo hili lingeweza kutupwa mbali sana, tukaja katika nafuu kadha wa kadha, kwa sababu kama ambavyo wengi wetu twajua, hatukusudii wala hatufanyi ni jeuri, lakini watu wengi hawajui mambo haya. Dini kupelekwa katika mambo haya hivi, watu wengi wako katika ajabu. Watu wajua tu dini ni mambo yale yale yaliyozoewa, saumu, kufunga Rajabu, kufunga hivi hivi, lakini kija katika mambo haya watu waona ni wao wenyewe tu wajifanyie watakavyo au wasifanye. Yote mawili yamepatikana. Na nasaha yangu kwake ustadha, I hope salamu hizi zitamfikia, ni kwamba kweli hakutaka kurekodiwa, hakutaka kupigwa picha. Ni kweli Mwenyezi Mungu ampe hifdhi, Mwenyezi Mungu ampe msimamo mwema, lakini ikiwa si kamera ya kupigwa picha, wa qulna qawlan ma'rufa, ikiwa ni katika mawaidha ustadha au maustadha wengine ambao katika nyanja hizi za ilmu wajaribu kukubali kurekodiwa angalau sauti, kwa sababu sauti ikiwa ni sauti ya kusema kheri, si sauti ya aliyoikataza Mwenyezi Mungu, haizuiwi katika sheria. Na ikiwa wasichana wote watakaosoma mahad mathala au katika vyuo vingine watakata shauri wote kufunga sauti zao zisisilikane. Sasa mwana Aisha alisomesha vipi? Ummu Salama alisomesha vipi? Zainab binti Jahsh, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana Fatuma, tuna hadithi mbali mbali ambapo ilikuwa ni amana ilmu. Ilmu ni amana, ikiwa itakuwa hataki kurekodiwa kwa sura, lakini tafadhali kwa sauti, ingawa nafikiri tutawaomba wanaohusika na mipango hii angalau mara ya kwanza ziandikwe zile kwamba zende kwa wanawake peke yake, zende kwa wanawake peke yake, kwa sababu iwaweze watu kujifundisha. Si kila mtu aweza kufika katika holi hii kila wakati. Kuna wengine wana sababu mbalimbali ambazo haziwezi kuwafikisha hapa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atatuzidishia iman na Mwenyezi Mungu atatuzidishia ilmu. Tunarudi leo kwa bedroom ya Mtume. Kwa nini tunalihusisha darasa hii na bedroom ya Mtume? Kwa sababu ikiwa jambo amefanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu huwa ni dini, na ikiwa itakuwa ni dini, itakuwa yataka watu wajifundishe pande zote mbili, vijana na wasichana, kwa sababu ndio hao peke yao watakaokutana kisheria, ndio watakaoana kisheria. Kwa hivi ikiwa watapuza ilmu hizi, kutatokea sasa hivi migongano kama ambavyo maona jana tulikuwa katika television tukimwona msichana, oh, nimetupa nimebwagwa na mtoto, sasa ni sungu hizi. Ndio ni kweli, yule amekuja katika vyombo vya habari kuja kushtakia, amepigwa teke, amefanywa hivi, amesukumiwa mtoto, lakini na yeye hatuambii alilofanya mpaka akapigwa teke. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa Watu wamelazimishwa kupenda wanawake. Watu litaskunu ilaiha, Mwenyezi Mungu aisifu hivyo, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sasa ametokeza peke yake katika chombo kile, lakini lao ingepata kuulizwa kwa nini umetupwa, kwa nini umeweza kuwa pengine makosa mengi ni yanayohusika na ukosefu wa ilmu ya mambo haya, kama ambavyo yameelea matatizo yake. Kwa hivyo twarudi katika kuangalia jambo lenyewe, wanavyuoni na waandishi wa habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo lenyewe linajitokeza vipi katika maisha ya mwanadamu. Tukinukuu kutoka katika kitabu Fiqhu Taamuli Baina Nnas, namna ya kuamiliana watu, kufahamu namna ya watu kuamiliana ni ilmu, imetungiwa kitabu kizima, namna ya watu kufahamu kuamiliana na watu. Kuna mke na mume, kuna baba na mama, kuna mama na mwanawe, kuna mtu na jirani, kuna mtu na mgeni, kuna mtu na babake, kuna mtu na mfanyikazi wake, kuna mtu na bosi wake. Yote hizi ni ilmu mbalimbali ambazo zatakiwa kujulikana. Ikikosekana ujuzi, ilmu ya kufahamu namna ya kuamiliana na mwenzako, mwaweza kuwa mwapendana chanda na pete, lakini hamwezi kukaa pahali pamoja. Ukisikia mtu akwambia, mimi mamangu nampenda kwa, lakini nikienda kwa mama dakika 5 huwa yashanifika hapa, maneno kama yale. Mimi nikienda kwa brother kweli bwana, lakini ya akhi, ukikaa naye dakika 5 ushamkina, kwa sababu yeye na wewe nyote wawili mumekosa ilmu ya kuamiliana. Na katika darasa zetu sitaki kulirudia ili, katika darasa zetu za mwanzo tumezungumza kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambiwa Mtume, ungetoa chochote duniani kutaka kuwaunganisha watu hungeweza, lakini ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta tabia ya kumpa huyu na huyu wakifanyiana, ukagutuka wale ambao walikuwa hawasikizani, walikuwa wakitemeana mate, leo ni watu wakionana kuamkuana tu salamu alaikum wa alaikum salamu, wakaona hawatoshi, wakapigana na makamama, huyu akalia maungoni kwa huyu na huyu akalia maungoni kwa huyu, kwa shauku yale kupendana. Sasa ni vitu vile ni vyombo. Nimewaeleza hapa katika darasa zetu nyingi zilizopita kwamba hizi kesi zote zilizoko baina ya wake na waume, si kuwa watu hawatakani, si kuwa watu hakuna mwenye budi na mwenzake. Ukimsikia mtu, mimi bibi yule mwaka wa 6 huu sasa mimi, lakini simwati kabisa, simwati, nitakwenda naye hivi hivi. Kwa nini humwati? Na wanawake ni milioni ngapi walioko mbele ya uso wako? Ni kwamba bado yuamtaka. Na wanawake utamsikia hivyo hivyo, mume wangu mimi, angalia mangumi haya, angalia, angalia wallahi, angalia jino hili, angalia hivi. Mmoja atuonesha alivyomkata mpaka nyele, katwa nyele akapigwa pasi ya kichwa, hamei nyele mpaka leo. Lakini hendi kuomba talaka, ni mashauri tu. Sasa tumwambie mimi niko kwa mama, inshallah ikiwa ataka atakuja. Kwa hivyo na yeye amtaka mumewe, kwa sababu angekuwa hamtaki avijua vyombo vya kuikata hivi. Tutafahamiana, nafikiri vijana tutafahamiana. Kwa hivyo watu watakana, lakini vyombo vile vya kushikana ndio vimetuponyoka sana. Na ikiwa ambiwa mtume mwenye tabia nzuri, mtume mwenye tabia za juu, mtume mwenye tabia za sifa zote, aambiwa hata ungelipa nini huwezi kuwaunganisha watu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayeunganisha watu. Kwa hivi kuungana ni biashara, kuungana ni ilmu na ni muhimu, kwa sababu hakuna awezaye kukaa duniani peke yake, hakuna awezaye kukaa duniani bila ya mwenzake. Kwa hivi leo tutaingia katika hili somo la makutano ya baina ya mume na mke, Chombo ambacho ni moja katika chombo muhimu sana kilichoekwa kuleta uhusiano na kuzidisha kusikizana na kupendana na kufanyaje. Na Mwenyezi Mungu alivyokifanya kiu kitendo chenyewe amekifanya Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke hana ruhusa ya mume yoyote ila mumewe, illa ala azwajihim wa ma malakat. Mwanamke amfungiwa waume wote milioni walioko, ambiwa wako ni huyu tu. Huyu bwana kwa kuwa jiwezaweza mfunguliwa wane ikiwa ataweza. Na yeye ameambiwa wanawake wote walioko duniani awafungie macho ila mkewe. Kwa hivi ni kuzidi lile jambo kutiwa hamu kwamba kila mmoja lazima amhitajie mwenzake. Sasa tunakuja leo katika mlango huo, inshallah tufungueni masikio yetu kama tulivyosikia leo. Tutataka kumaliza darasa hii, tusibakishe bakishe kila siku. Hatuwezi kubakisha, hatuwezi kumaliza ilmu yote kwa siku moja. Hata hawa mashekhe mnawaona hapa, ukaa hapa tukasema, tukaenda tena ukaulizwa swala, ukaenda ukafungua vitabu vingine, ukaona kwa nini sikusema darasa hii badali ya ile, ukarudi ukaenda ukasoma tena. Kwa hivi kila tunavyokwenda kusoma ndivyo tunavyopata bahthi na twapanuka, lakini angalau tuweze kuwa tumepata angalau cha kututosha kwa muda huu, kiasi cha kuona kwamba tutafunguka na kuhitajia tena. Likulli min azawjaini haqqu listimta'i bisahibihi fima abahahu Allahu lahu, ni haki ya kila mmoja katika mke na mume kustarehe na mwenzake kwa kile alichokihalalisha Mungu kwao. Wa hadha amrun tad'u ilayhi alfitra, na hili jambo tabia yenyewe yatusukuma kwenda huko. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, ni tabia ambayo si geni, kila mmoja anayo. Sasa kila mmoja ana moyo wake wa kuweza kuzuia au moyo wake wa kuweza kutakataka hivi. Nasikia katika visa vya kuchekesha, sijui walii mmoja alitoka, bwana mmoja alikuwa mwenyewe ni walii sana, mtu wa kuswali na kufunga sana. Akaona huku mjini kuna problem, tashwishi nyingi huku, kuna madisko, kuna manini, anasa nyingi. Akatoka vijijini, akaenda zake vijijini, akaenda akatengeza pahali, akatandika mswala wake na kijibirika cha maji, kawa yeye nkuswali kila matunda, kuswali kila matunda. Basi Iblisi akamuona yule bwana, akajua huyu ataniharibia kazi, kwa sababu ikiwa kila mmoja atatoka kuja kuabudu huku ataabudu kweli. Sasa huyu nitamrudisha vipi kule mjini? Akatafuta tafuta namna, tabu. Yule bwana swali sana, swali sana. Iblisi akajigeuza punda mke siku moja. Yule bwana yuwaswali, amaliza shughuli zake, ankwenda tawadha, yuwaswali. Iblisi akajigeuza punda mke, akasimama nyuma yake. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Ona punda, kipande cha punda mashallah hiki. Na Iblisi amchukua huku upande wa nyuma, ndiko aliko kuwekea shekhe huko, akawa apiga piga namna hii. Punda wa nani huyu? Naletewa punda hapa mimi. Yani sasa akaona katika uwalii daraja za ibada ndio zimpanda, lakini mashallah punda mwenyewe kipande. Akainuka akaenda akampiga piga piga mataka na nini hivi. Mashallah, ikiwa nkuja hapa yaonekana mara akawa ankuwa punguza punguza saruni, ataka kumrukia punda. Iblisi akazungumzia, nenda kakae na wenzio mjini, wajifanya shekhe hapa, wataka kunigeukia. Kwa nini?
Zuyina linnasi hubu shahawati min kweli shekhe, kweli, lakini yakiripuka mambo yale hayana, utapiga audhu billahi tu. Alipiga audhu billahi huyo akamwangalia punda. Kwa hivi kila mtu ana namna zake. Kuna watu wa Channel O, kuna watu wa vituko vituko, lakini mwanadamu hawezi kutoka na tabia hii. Sasa kwa kuwa ni tabia ya mori na ya kasi, imepewa nidhamu zake. Kwa hivi nsimu hiyo, wa hadha amrun tad'u ilayhi alfitra, ni jambo ambalo tabia yalazimisha. Wa yatawaqafu alayhi tanasul, kuzaana na kupata watoto kwa pitia hapa. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanin, kutaka kupata watoto, wataka mamako azaliwe, wataka marehemu mzee hajaitwa jina, utafanyaje? Utapitia wapi? Lazima nisaukum harthun lakum. Kwa hivi wayuhsalu bihi almahabbatu wattaaluf, kwa jambo hili ndiko kunakopatikana watu kupendana sana, wataaluf na kushikana zaidi. Waqad madaha Allahu almu'minina, Mwenyezi Mungu amewasifu Waislamu biqaulihi, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu katika surati Almu'minun au katika surati Al-Ma'arij, walladhina hum lifurujihim hafidhun, Waislamu waliofaulu. Imeanza kad aflaha almu'minuna huko nyuma. Kwa hivi katika kundi la Waislamu ambao wamefaulu ni walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale wanaohifadhi nafsi zao, yani nyuchi zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, hawatalaumiwa wakenda kwa mpango huo. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayekwenda kinyume cha hivyo, akawa sasa amfika kutaka kushikashika punda, mara yule sijui niliulizwa hapa kuna artificial nini zile vituko vituko, mambo ya vijisabuni sabuni, watakaokwenda kinyume cha mpango huo Mwenyezi Mungu, faulaika humul adun, ni maafa tu hayo, itakuwa si mambo ya kisawasawa. Sasa kwa hivi faala kulli minhuma, ni juu ya kila mmoja baina ya mke na mume, an yulabia da'i alfitra lada sahibihi, kuitikia, kukubali, kufanya linalotakwa na tabia. Ikikujia kule kutamani, ikikujia kule kuwa na hamu, litekelezwe jambo lenyewe kisharia. Tusikizana? Mifano mingine ni mibaya, lakini yanibidi kwa sababu nataka mufahamu sana. Mimi nawaambia kuna jambo moja kila mmoja liko katika tabia. Ikiwa huu mkono mimi nataka kunywa maji mpaka niupeleke uchukue maji, ni kweli? Hayawezi kuruka maji yakaja, wala hauruki mdomo kuja kwenye, tuelewana vizuri. Ikiwa mimi nataka kuondoka, ni lazima nikubali kuenuka na maguu nipeleke moja mbele, nikipeleka la pili ndiyo nenda. Ikiwa mimi nataka kusikia, lazima nitulize masikio. Ndio desturi ya viungo vinavyofanya. Ikiwa nataka kusema, ni lazima nienue ulimi. Ikiwa nataka kuona, ni lazima nifungue macho. Lakini chombo kile kikiona kinachokutaka, hukushauri wewe kusimama. Na watoto wa kike msiniache nende mbali. Ikiwa wao hawajui, mimi nawauliza nyinyi. Chombo kile kikiona fujo linalolitaka, kikiwa na hamu yake, cha kushauri wewe kusimama, utajikuta tu kwamba zipu za katika. Ni kweli si kweli?
Utajikuta tu shekhe hukukaa vizuri, kuenuka huwezi, na ikiwa nguo ulizovaa ni nguo hafifu hafifu, ndio sasa ni izara, hata ukaitiwa simu pale hutoki. Kwa hivi ni tabia. Sasa hiyo ni awe shekhe, awe sharifu, awe chochote, awe yoyote. Na kwa watoto wa kike nao wanavyo vituko vyao. Akikuta kinachombabaisha na kumtia wasiwasi katika jambo lile, ana release vitu ambavyo mwenyewe hajui, hakuviita. Tajikuta tu ametota, kama ambavyo watoto wa kiume pia watakutakuta ikiwa kile cha kukushawishi kimeendelea sana, iwe ni film, iwe ni mtoto wa kike amekukalia vibaya, iwe ni huyo punda akukalia vibaya, utakuta tu mara bana kumeadhiniwa, ah, shekhe mistohara, mistohara. Shekhe, tulikuwa sote tunswalia dhuhuri, sasa hivi hujaenda nyumbani, una janaba, huna hedhi, hutohara, una nini? Ah, shekhe, haya semeki shekhe, mistohara bana, mistohara. Ni tabia ya lazima. Kwa hivi, kwa kuwa ni tabia ya lazima, faala kulli minhuma, ni lazima kila mmoja wao an yulabbi au an yulabbi dai alfitra lada sahibihi, aitikie mwito wa tabu alionayo kwa mwenzake, mume kwa mke na mke kwa mume wake. Wayajitahidu, na wafanye bidii, wayajitahidu, si kufanya tu, wayajitahidu, na wafanye juhudi, fi ishba'i raghbatihi ma lam yakun hunaka mani'un yamna'uhu, afanye bidii anayefanya kushibisha hamu ya aliyonayo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu akimwingilia mke wake, idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha, afanye kweli, si mambo ya kwenda kujitiatia wasiwasi ukaondoka, kwa sababu ikiwa halikushibishwa tendo hili huwa lina tabia ya kuudhiudhi na kukerakera kila wakati. Tuelewana ndugu zangu? Na mkilisoma kwa tabia hii, kwa vifungo namna hii, ndio mtakapojua sasa hivi Muislamu hatoshei, Muislamu hazubai. Zikija hizi kesi ambazo twasikia sasa hivi, juzi tumesikia mwalimu ana skuli yuwachefua chefua watoto wa watu, na ni mimi nimewaeleza hapa, msione siku ile kamera iliyokiona kisa mukakiona siku ile ndio kimeanza na ndiyo mwisho. Ni mambo yaendelea. Sababu za raping ambazo ziko sasa hivi kiholela holela. Sisi tulioko hapa katika hall tumejizuia, inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu atatupa nguvu, Mwenyezi Mungu atanipa mke, Mwenyezi Mungu atanijalia. Hawa jamaa inna Allaha ma'a sabirina, na kitwa chao iko wapi na wapi? Akija akiangalia yeye ni principal, yeye ndiye mwenye skuli, ametiliwa kwa uchache wasichana 80, ana klasi hii na 40, hii na 40. Katika wasichana 80 wako katika milki ya mkono wake na amri yake. Haya, rukeni sasa, twendeni swimming, watakwenda na mabuibui. Haya, rukeni sasa PE. Kuna PE ya saruni, kuna PE ya abaya. Kutafanywaje? Kutapunguzwa, kuvaliwe shorts. Tunasikizana? Ikiwa mambo haya hatari yake ni hii, sasa sisi twazuiwa na tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, wale ambao hawajakuwa na uwezo wa kuoa wamsubiri Mwenyezi Mungu awasaidie. Aya hii wanayo wale jamaa? Tunasikizana vizuri? Na wewe wajua kwamba mtoto wako ulivyomtoa nyumbani, akiwa yuko nyumbani atakuwa kawaida, lakini ikiwa sasa yuenda zake skuli, atengezwe nywele zake, uniform zote za kubana. Ikiwa huku nyumbani alikuwa la kwanza la pili kukibisha mtu yuwavaa leso, vampa leso za klasini. Kwa hivi Akikaa hivi mwalimu ndiye ajuae. Kwa hivyo lazima zitokee kwa hikma namna hii. Hata wale anti-raping nini hino, hata wale ukiwaona kwamba wafanya maandamano, yale maandamano vile yafanywavyo ni kina bibi wanawake wenyewe wenye hasira kwamba kwa nini warepiwa. Watakuwa siku za kawaida wamvaa nguo zao angalau sawa sawa, lakini siku ya kufanya maandamano ya kwamba twarepiwa, watavaa vijitisha tuandamane barabarani wakenda mbio. Wasemaje? Wajua hawa jioni hawa watarepiwa hawa. Kwa sababu tulikuwa tukiwaona maofisini wankana heshima, leo enda mbio shekhe, warukaruka na zuyina linasi hubu shahawati minan nisa, vitu vya ruka shekhe vya tusikizana. Kuna mule mule muna jamaa hawa waache wamalize haya maandamano, baada ya magharibi tutazungumza. Kwa hivi ni mambo ambayo yataka tuwe na hadhari sana. Kwa hivi falmar'atu yajibu alaiha an tastajiba li raghbati zawjiha, ni wajib. Wanavyuoni hawa ambao wamekwenda katika bahthi hii, falmar'atu yajibu alaiha, si kupendekezesha. Mwanamke ni lazima kujibu matakwa ya mume wake, wa alla tamtania minhu idha aradaha lihajatihi, hana ruhusa ya kumzuia mumewe anapolitaka alitakalo, illa limani'in shar'iyyin, ila kwa kikwazo cha kisharia. Tunasikizana vizuri? Min siyamin wajibin, saumu ya lazima. Ikiwa nkuja mkuta bi mkubwa amfunga sita na wewe una haja zako, atafungua shekhe, lazima afungue. Ikiwa saumu ya sunna lazima afungue, hana ruhusa kuendelea. Akikataa atapata thawabu za kufunga, atapata madhambi ya kukunyima, kwa sababu kumtekelezea mumewe ni wajibu. Kufunga ile saumu alofunga sunna, ndio ikaambiwa hana ruhusa mwanamke ikiwa mumewe yuko mjini kufunga saumu yoyote ya sunna ila kwa ruhusa ya mumewe. Shekhe, mimi kesho nataka kuamka na saumu, wasemaje? Okay. Okay. Lakini pamoja na hiyo okay, shekhe akirudi dhuhuri mambo yamebadilika, kwa sababu huku yeye ana amri amepewa na Mtume. Ukimwona mwanamke barabarani amekukalia vibaya akakusumbua roho, kimbia nyumbani. Ukifika bibi mwambie leo utafungua dhuhuri inshallah. Glasi ya maji hii, kuna emergency imetokea. Dini hii tuzungumza, tutaona. Kwa hivi min siyamin wajibin, atakuwa hawezi kumtekelezea mumewe ikiwa amefunga saumu ya lazima kama Ramadhani au deni. Msikia mwana Aisha katika ripoti zake asema, mimi bwana nilikuwa akimaliza mwana Aisha kufunga Ramadhani.